Sasa hivi tuko kwenye kampeni ambayo ni ya Jatu Talk, ambayo tunataka kuhamasisha vijana, wanachama, wananchi wajiunge na Jatu ili wapate fursa. Na kwa mwaka huu tunategemea kuongeza wanachama zaidi ya 1000 ambao watajiunga na Jatu ili wafaidike na kinachofanyika Jatu. Changamoto tulizonazo katika eneo letu la Kiteto na eneo la shambani kwetu huku, kikubwa kilichopo hapa ni miundombinu ni shida. Kwa mfano kama barabara, ikifika wakati wa mavuno unaweza ukawa unagharamika mara tatu mara mbili wa kusafirisha mazao kwa sababu ya barabara. Unaweza ukawa unapakia mzigo kutoka shambani, ukifika pale darajani ambako barabara imeharibika, unashusha mzigo, unafaulisha upande wa pili. Kwa hiyo kuna gharama ya kushusha na kuna gharama ya kusafisha kwenda upande wa pili na tena kupakia kwenye gari nyingine. Na kufikisha unakoenda kufikisha sokoni, unaweza ukawa umenunua umeuandaa kwa bei ya kama 50,000 au 60,000 gunia. Unapofikisha sokoni unaweza kukuta hilo gunia limegharimu kama 70,000. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto za barabara ambazo tungeomba serikali wangeweza kutusaidia kweli miundombinu, ambayo ni changamoto sana tena katika kipindi hichi cha msimu wa mvua uliopita umeleta changamoto sana.
Kwa sasa ambao nafanyia shughuli, ningeomba tu serikali kitu ambacho ingetufanyia hapa ni miundombinu ya barabara. Kutokea huku Matui mpaka tuingie kwenye shamba letu tunafanyia shughuli, miundombinu kiukweli sio rafiki. Tunatarajia ilikuwa la siku nyingi tunahangaika sana. Inafika mahala mvua zikiwa nyingi kupita mpaka kwenye shughuli zetu tunapata changamoto kubwa sana. Inafika hata mkurugenzi wetu anataka kuingia hapa ama viongozi wanaingia hapa kuja kuangalia mazingira haya, pale darajani ni shida. Na vile magari yanapaki kule, watu aidha wanatembea kwa mguu. Kwani nilikuwa naomba tu serikali mazingira haya tutengeneze miundombinu. Tuna kingine hata masuala ya umeme, kwa sababu Jatu imejikita kwamba kutengeneza masuala ya viwanda hapa, tutuletee hata masuala ya umeme vile vile, ni vitu ambavyo vinaweza kuingia hapa vikasaidia wananchi wa maeneo haya na wanachama wa Jatu kwa ujumla.